Ahlan wa sahlan, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa na chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini vile vile kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Ndiyo mpango mzima. Sintochoka kukushukuru kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo unaipitia muda huu.
Ama mafundo ni namna ya kuunganisha pande mbili za kamba, uzi ama kitambaa, au wakati mwingine pia mnyororo.
Ni kuhusiana na mafundo ama fundo. Fundo ni namna ya kuunganisha pande mbili za kamba, uzi au kitambaa, lakini pia kwa wakati mwingine hata nyororo unaweza kutumia fundo.
Kila fundo linapokazwa huwa imara zaidi. Mafundo yamepatikana tangu kale, wakati binadamu walianza kutumia vikonyo vya mimea au nyuzi.
Kila fundo linapokazwa huwa imara zaidi.
Mafundo yaliendelea sana kuwa tata tangu kupatikana kwa mashua za kuweka tanga.
Mafundo yamepatikana tangu kale, wakati binadamu walianza kutumia vikonyo vya mimea au nyuzi nyingine kufunga mawe kwenye pini za shoka.
Kati ya mabaharia, elimu ya mafundo ilikuwa sayansi ya pekee.
Mafundo yalitumiwa pia kwa kutengeneza nyavu au mitego.
Walijifunza na kufundishana kutumia mafundo mbalimbali kwa ajili ya shughuli maalum.
Mafundo yaliendelea sana kuwa tata tangu kupatikana kwa mashua za kuweka tanga ama matanga.
Hebu tuangazie kuhusiana na mafundo ambayo nimekutana nayo katika migodi ya dhahabu hususani wilayani Chunya.
Kati ya mabaharia, elimu ya mafundo ilikuwa sayansi ya kipekee.
Katika pitapita zangu kwa mara ya kwanza nilipokuwa kabu, yani skauti mtoto, miaka ya 78 hivi,
Walijifunza na kufundishana kutumia mafundo mbalimbali kwa shughuli maalumu. Nimekugusia kuhusiana na mafundo na haya nimekutana nayo katika pitapita yangu ya kutafuta tafuta habari zinazohusiana na masuala ya uchimbaji wa madini ya aina mbalimbali, lakini kwa leo nimepita wilaya ya Chunya nikaingia chaka hadi chaka na kukuta kitu hiki ambacho kimenikumbusha mbali.
nimejifunza kwa skauti wa wilaya ya Songea. Kwa miaka hiyo ya 78 79 alikuwa mzee wetu Msumba, na nimeona tu nikumbushe hilo, lakini baada ya kufundishwa nikaona umuhimu wake wa matumizi ya mafundo nilipokuwa katika kikosi cha chipukizi cha mkoa wa Ruvuma pale CCM mkoa wa Ruvuma katika miaka hiyo.
Wakati huo nikiwa kabu miaka ya 78, nikiwa kabu yani skauti mtoto mwaka 1978 huko mkoa wa Ruvuma katika wilaya ya Songea, ambapo ninamkumbuka pia kamishna wetu kwa wakati huo wa wilaya ya Songea mjini alikuwa mzee wetu Msumba,
Na wakati sasa tunashusha bendera na kupandisha, nikaona umuhimu wa mafundo yanayofungwa katika bendera. Lakini sasa ninaona umuhimu wa mafundo katika migodi. Fundo ambalo ninajaribu kulikumbuka hii ndani kwa ndani huko chini, unakuta maduara mengine yanakwenda chini zaidi ya mita
na nilijifunza mengi katika skauti, mengi mengi, kama unavyojua ujasiri, uzalendo, lakini vile vile ukakamavu na ubunifu na kuwa na moyo wa huruma na upendo kama ilivyokuwa kwa mwanzilishi wa skauti marehemu Baden Powell.
100 na kadhalika. Nikakumbuka fundo hili la timba hichi ambalo hutumikwa na fundo jingine ambalo tulifundishwa lilikuwa linaitwa sheet band.
Kutokana na hilo ambalo limenipeleka mbali kutafakari miaka hiyo 1978 nikiwa kabu skauti mtoto, ndio nimekumbuka leo hii baada ya kupita katika machimbo ya dhahabu katika wilaya ya Chunya,
Na kulikuwa na fundo jingine kuna ilikuwa linaitwa glove hichi, na fundo jingine ambalo nilifundishwa miaka gogo kwa ajili ya ujenzi wa maboksi kubomokea ndani na kuleta madhara ya kifo ama majeruhi.
nikakumbuka namna ambavyo tulifundishwa vitu vingi, lakini pia katika mafunzo katika makambi ambayo tumepita, kitu cha kwanza vile vile kufundishwa skauti ama kabu ama rova ni kuhusiana na mafundo.
Nimeona ni muhimu, mpendwa mtazamaji, nikushirikishe hususan wanaskauti wenzangu ili kuona umuhimu wa haya mafundo ambayo tunafundishwa. Mafundo mengine kwa ajili ya kupita katika vivuko, kunakuwa na mafundo mengine yanatumika kama vile unakuta kama hii reef knot ni fundo ambalo tunasema ni kifundo mama.
Mafundo yana maana ama faida nyingi sana, na leo ndio nimekumbuka lile fundo tulilokuwa tukifundishwa la timba ich, fundo la kufungia magogo kama unavyoona hapa wachimbaji
Kazi yake ni kuunganisha kamba zenye asili moja na pia hutumika katika huduma ya kwanza. Lakini kama sheet band, fundo hili hutumika katika kufungia bendera, ndio kama nilivyokuwa nikikueleza, na kuunganisha kamba zenye asili tofauti.
wakifunga mafundo, wakifunga fundo hilo la timba hichi. Yani ni rahisi sana, hautumii nguvu wala mabavu wala kufundisha msuri.
Lakini kuna hii glove hichi ni inatumika fundo hili katika uokoaji.
Unafunga kama unavyoona, wanafunga wanafunga, na magogo haya yanaingia chini kabisa katika duara ama shimo la chimba dhahabu, na unaweza ukakuta shimo moja kama hili, kama nilivyoambiwa, ina takribani mita 40 mpaka 50 kwenda chini, lakini unaweza ukakuta mashimo mengine yana mita zaidi ya 100 ama 200, yaani kiwanja kimoja cha mpira ama viwanja viwili vya mpira wa soka.
Shipshank hutumika katika kufupisha kamba. Round turn and two half hitch hutumika kuanikia nguo au mazoezi ya kikomando ama shughuli ya kikomando. Timba hichi ndo kama ni fundo ambalo linahimili magogo ya uzito ama ukubwa wowote ule, na mpaka linawafikia wahusika ama mafundi. Hautumii nguvu, ni simple sana kama ambavyo unaona.
Mpendwa mtazamaji, umuhimu wa kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini vile vile kulike na kushare taarifa hii katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii.
Nikaona ni vema nikukumbushe nawe mpendwa mtazamaji na kwa maskauti wenzangu kuwakumbusha ama kuwasisitiza umuhimu wa mafundo ambayo tumefundishwa katika mafunzo katika makambi mbalimbali.
Ni vema na haki kabisa, utakuwa umetenda utume huu bila kujibakiza.
Tuendelee kuzingatia na tuone umuhimu wa mafundo.
Lakini nikushukuru kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii, umuhimu wa mafundo.
Ninakumbuka mafundo wakati ule ambayo tumefundishwa, mafundo ambayo ilikuwa yanatumika kwa kufunga bendera, na ninakumbuka baada ya kufundishwa kupitia KABU kufundishwa mafunzo hayo, nilipokuwa miongoni mwa kikosi cha kushusha bendera kama chipkizi kwa wilaya ya Songea mjini mkoani Ruvuma miaka hiyo ya 78 79, nilikuta mafundo kama yale, kama lile la kufunga bendera, na nikakutana nalo pia katika kushusha na kupandisha bendera. Kuna mafundo mengi na umuhimu wake na faida zake, na nikaona kwamba ni vyema nikumbuke basi na tukakumbushana leo hii, na yale ambayo nitakayokuwa nimesahau basi unaweza ukakumbusha ama ukaongezea ama ukasahihisha kupitia ukurasa wa komenti yetu ya Upashanaji Media. Hata ukilike tu si haba, lakini vile vile kudondosha komenti yako itakuwa ni vema na haki kabisa. Kuna mafundo ambayo nimekutana nayo, mafundo 7 ya awali naweza nikakutajia ambayo ninayakumbuka. Kuna leaf knot, alafu kuna sheet band, alafu kuna clove hitch, lakini vile vile kuna bowline, alafu kuna sheep shank, kuna round turn and two half hitch, na vile vile kuna timber hitch. Na katika mafundo haya unakuta kama leaf knot ni fundo la kuunganisha kamba zenye asili moja na pia hutumika katika huduma ya kwanza, yani first aid. Sheet band ni fundo ambalo lile nililokuambia la kutumika katika kufungia bendera ama kuunganisha kamba zenye asili tofauti. Lakini kuna clove hitch, ni fundo ambalo linatumika zaidi ama sana sana katika ujenzi kwa kuanzia na kumalizia. Bowline ni fundo la uokoaji. Sheep shank hili ni fundo ambalo hutumika katika kufupisha kamba. Round turn and two half hitch, hili fundo linatumika kuanikia nguo au komando. Na timber hitch hutumika kuvutia magogo kama ambavyo unaona hapa. Magogo haya yanakwenda kutumika kwa ajili ya kuimarisha usalama, kukinga ukuta endapo pengine umeoza au unataka kudondoka, basi ama pengine umekumbana na mtikisiko fulani pengine wa vilipuzi ama pengine tetemeko la ardhi, basi inakuwa ni rahisi kujikinga wewe mchimbaji na kutoka nje kwa usalama. Kwa hiyo magogo haya yanakwenda kujenga maboksi ama vyumba kwa kulingana na shimo ama duara lilivyo toka juu hadi chini. Hili ni jambo ambalo nimeona ni vema leo nikukumbushe mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji. Na nikukumbushe kwa wale ambao hawajui kwamba skauti ni nini, na mafundo haya ndio miongoni mwa mafunzo ambayo yanatolewa kwa skauti na pengine na vile vile sio pengine na vile vile hata kwa watu wa majeshi katika maeneo ya majeshi. Skauti ni chama cha hiari kisicho cha kiserikali kinachomjenga na kumsaidia kijana kuwa mkakamavu. Chama hiki hakina ubaguzi wa rangi, jinsia, kabila wala dini. Skauti ni askari mdogo anayesimama mbele ya safu za askari, huona hatari kwa urahisi na si rahisi kupatwa na hatari. Kuna kanuni za skauti ambazo ni nyingi tu. Kuna skauti mwaminifu, skauti mzalendo, Skauti husaidia watu siku zote. Skauti ni ndugu kwa aliye skauti na ni rafiki kwa wote. Skauti ni mwenye adabu kamili. Skauti ni mwenye huruma kwa kila kiumbe hai. Skauti mtiifu daima. Skauti mchangamfu daima. Skauti mlinzi wa mali zake na za wenzake. Skauti ni msafi kimawazo, kimatendo na kimaneno. Na vile vile skauti hutunza na kuhifadhi mazingira. Malengo ya skauti ni kumsaidia kijana katika kumjenga kiukakamavu, kimaadili na kidini. Kwa hiyo kuna vingi, kuna vitu kama vile saluti, kuna ahadi ya skauti, kuna kauli mbiu ya skauti, historia hii ya skauti tangu mwaka 1907 kwa mwanzilishi wa skauti duniani Mwingereza Baden Powell BP, na mengine mengi na mengi. Jiunge kwenye skauti ili uweze kujifunza uzalendo, ukakamavu, moyo wa huruma na upendo wa kusaidia na kusaidiana. Kwa hiyo ni vema kwa upande wa walezi na wazazi kuwaruhusu watoto waweze kuingia kushiriki katika chama hiki cha skauti mahali popote wanapokuwepo, iwe shuleni, iwe vyuoni. Mimi sina la ziada kwa siku hii ya leo, baada ya kuletea hii headline ya kuhusiana na fundo ama mafundo. Naitwa Uncle Tom Mpanji. Kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ndio mpango mzima. Asante, bye bye.